Naam. Kwenye Vijimambo hii leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie. Na kama wewe ni mmoja wao mwenye tabia kama hii, tafadhali, tafadhali achana nayo. Sikiza kwa makini. Wakati huu mwaka umeanza, watu tuna issues nyingi tu, lakini kuna issue moja ambayo unapata kwa sababu mtu ako na issues nyingi, kuna school fees, kuna rent, kuna wale ambao wako na project zao na kadhalika, wengine walifutwa kazi, wengine bado wako kazi na kadhalika. Kuna watu wako na mahitaji tu, mahitaji yao tu kiasi cha haja. Kwa hivyo mtu anakuja kwako, labda ni rent amekosa, huenda labda alikosa kubudget pesa zake Disemba vizuri, na ndio sababu Januari na mharas, ama pia hazikuwepo, hakufanikiwa kupata kibarua mwezi wa Disemba. Kwa hivyo si kila mmoja ambaye amekosa rent alikosa kubudget pesa zake vizuri. Kuna wengine kiliumana tu, wengine walifutwa kazi, wengine. Kwa hivyo usije ukaona tu mtu ukiona amekosa kosa hivi Januari anamwambia ulitumia pesa vibaya Disemba. Wacha kujaji. Anyway, si kule nakoenda, lakini ni tabia mbaya pia kujaji tu mtu. Ukiona Johanna anasema nyinyi ndio mlimaliza pesa mwezi wa Disemba ndio hawa mnalialia hapa. Hapana, don't judge them. Hujui kile walichopitia. Si kule ambako naenda, ushauri tu nilikuwa napitia, lakini basi kuonga ndipo ni hivi. Mtu anakuja kwako anakuambia Victor, kuna pahali kimeumana kidogo, naomba unikopeshe hela fulani. Maana landlord ameniweka nje, ama kuna deni fulani nalo, kuna huyu mtu ameniweka nje, ama kuna issue fulani niko nayo, school fees ya mtoto na kadhalika. Alafu ana kiroho safi tu amekujia kwa upole kama rafiki kukuomba umsaidie, na si kwamba ni bure. Anasema please, kuna contract, kuna kamradi fulani natarajia mwezi wa pili, sio sahi, mwezi wa pili, na nitakusort. Nikipata hela zangu ni deni nitakulipa. Alafu unamwambia hivyo vizuri tu, unamwambia ndugu, ndugu anaanza kuongelesha. Unajua amekuja kwa mfano, amekuja kwangu, ameniambia Victor nisaidie hivi na hivi. Na kweli labda akikuja kwangu kuna uwezekano kwamba nina uwezo wa kumsaidia ama sina uwezo wa kumsaidia. One of the two. Either nazo nimsaidie ama sina, sitamsaidia. Ama pia jambo la tatu ambalo lipo, ninazo lakini sitaki kumsaidia. Kuna those three options ambazo zipo. Kwa hivyo ukiwa pale unajua vizuri kati ya hizo tatu kuna moja ambayo basi uko sawa. Either unazo na hutaki kumpatia, ama uko nazo unataka kumpatia, ama hauna vile utamsaidia. Kwa hivyo si unajua kwa hizo tatu kuna moja. Na wacha tusiguzie sana ile yenye unazo unataka kumsaidia. Wacha nisiguzie hiyo. Wacha tugusie hizi zingine mbili. Hauna ama uko nazo unataka kumpatia. Hizo mbili ndio nataka tuangazie pale. Kwa hivyo unajua vizuri kabisa hutamsaidia na hutampatia. Alafu unaanza kumwambia, unaanza kumpatia msomo na kumpatia lecture. Unamwambia wewe, angalia hii ni Januari. Disemba hii watu wameshauriwa Disemba msikule pesa yote. Unaanza kumsomea ni kama ulijua alikuwa na pesa. Unaanza kumuongelesha vibaya. Unasema wewe mpaka lini? Angalia saizi uko na familia, uko na watoto, na bado saizi unaomba pesa Januari. Yaani bado hujui kubudget pesa zako. Unamsomea, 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 anasikiza tu, anakula maneno pole pole. Maana unajua wanasema mtafutaji achoke, akichoka ashapata. Kwa hivyo jamaa anavumilia tu matusi yote, lugha yote ambayo unayotumia, majina ambayo unamuita, anavumilia tu. Kisa na maana umsaidie, umtoe kwa shida ambayo ako nayo. Na wewe unampigia kelele hivyo ukijua tu vizuri hutampatia. Unajua vizuri kwamba hauna, either hauna ama hutaki kumpatia. Unajua tu vizuri. Kwa hivyo humsaidii, lakini unamuongelesha. Sasa ukimwongelesha na kumsomea hivyo, umemsaidia na? Unajua mimi husema hivi, nikija kwako na unataka kunisaidia na uniongeleshe vibaya, hata ukiniongelesha vibaya aje alafu nisaidie, sitasikia uchungu wa maneno ambayo uliniambia sana. Of course singependa hivyo, lakini sitasikia uchungu, maana mtafutaji achoki bana, akichoka ashapata. Lakini uniongeleshe vibaya, unitusi, uniite majina, unionyeshe vile mimi ni good for nothing, alafu baada ya kuniongelesha hivyo unisaidii. Hiyo ni tabia chwara. Kama unajua hutampatia na hutamsaidia na hutaki, please mwambie tu kiroho safi, aki kwa sasa sitaweza, Mungu akusaidie kule mbele unakoenda ufanikiwe, kuliko kuanza kumwongelesha maneno mabaya na kumwestia time. Hiyo ni tabia chwara. Kama wewe ni mmoja wao wa kurushia watu maneno na baada ya kuwarushia wasaidii, ushindwe mfululizo. Hiyo tabia ni mbaya. Achana naye aende kwa amani. Mtie moyo aende. Kama umpatie, mtie moyo aende, aishie. Na usiwaste time yake, wacha aishie aende. Akishaenda abarikiwe kule mbele, apate kule mbele. Kama una breakthrough ya kupatia, semi kwamba kila mtu akikuja kwako na anaomba umpatie, lakini kama umpatii, Usimpigie kelele, wachana naye. Usimpatie lecture. Mpatie lecture kama unampatia. Ndio mpatie zote, lecture pamoja na pesa. Ni vizuri na uwe sure ya kile ambacho unasema. Si ati unamdharau dharau tu kwa sababu hana pesa. Wacha hizo. Hii pesa ni maua huisha. Pesa huisha kama vile likizo huisha. Pesa huisha. Kuna watu walikuwa juu wakarudi chini. Aliyekubariki akakuinua juu ndiye pia atabariki yule mwingine, na ndiye basi atakushusha pia. Kwa hivyo ni yule yule tu. Haya, bado yupo na bado anaona. Kwa hiyo basi please, wacha madharau. Jambo la kwanza. Jambo la pili, usimsomee mtu na umpatie kitu. Umsaidii na unamsomea, unampigia kelele, unampatia lecture. Unless ni ushauri ule unampatia kwa wakati ambao unafaa, si wakati amekuja kuomba pesa, amekuja kuomba msaada. Kwenye Hossana Macheo hapa ni VMM anasema hiyo ni tabia chwara zaidi. Kama unayo, achana nayo. VMM kwenye Vijimambo, tabia chwara achana nayo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.